Good morning Tanzania, good morning Africa. Habari za asubuhi Dodoma, ndio wenyu wanyeusi. Habari za majukumu. Sitasema habari za mihangaiko kwa sababu sina uhakika kama kila mmoja anahangaika kama mimi. Habari za majukumu. Naam. Nataka nishare na nyinyi kitu kimoja. Jana kwa mara ya kwanza nimepakua na ku login kwenye app inaitwa Mapindi App ya brother yangu mmoja anaitwa Said Mbondela. Katika hii app, baada ya yeye kunialika kitaalamu kabisa mpaka akafanikiwa kupata ushiriki wangu katika ile app, nimekutana na maarifa mazuri sana. Lakini kitu ambacho nataka kushare na nyinyi leo ni namna gani ambavyo alipresent huduma ambayo mimi nahitaji kwangu, na mpaka ikafikia kipindi mimi nikawa tayari kuitumia ile huduma na kuilipia. Jambo la kufurahisha sana ni kwamba nimeingia katika huduma hiyo ikiwa ni sehemu ya training ya ni namna gani ya kumshawishi mteja anunue bidhaa yako, na namna ambavyo alikuwa ananifundisha ni namna gani naweza kumshawishi mteja kununua bidhaa yangu, na ikawa ni kama between the lines ndicho anachokifanya yeye, na ikawa ni wepesi sana kwa mimi na watu wengine kugundua ni nini anacho offer na kuamini kwamba tunaenda kulipia kitu ambacho kina value kwenye maisha yetu. Na mwisho wa siku tukafanya biashara na yeye kwa uchache sana, na nataka niwaambie tu niko tayari kuendelea kufanya biashara na yeye kwa sababu tu ya kile ambacho nimekiona na namna ambavyo alinishibisha kabla sijakuwa tayari kufanya biashara. Kwa hivyo sijui kama anaeleweka kwa undani sana, lakini ile training ambayo tumeifanya kwa muda wa siku 2 imezaa matunda makubwa sana, na mimi nawashauri sana kukutana na huyu bwana Said Mbondela. Yeye anaelezea vitu kama hivi kwa ufanisi zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo hata kama hujanielewa, wewe mtafute Said Mbondela au tafuta Mapindi App, unaweza ukaelewa nini na nini naongelea. Anachokifanya kwa kiasi kikubwa ni kueleza namna gani tunaweza tukapata pesa mtandaoni kwa kutumia mbinu ya kuuza taarifa. Kila mmoja kuna kitu anajua. Kwa maana hiyo, kila mmoja anaweza akauza kile anachokijua. Na kwa sababu kila maarifa yana thamani, kwa msingi ni kujua tu ni nani wanampatia ile thamani. Na mambo mawili matatu kama haya. Mcheki Said Mbondela. Cheki Mapindi App.